Ya iPhone wao walianza na iPhone ya kwanza kabisa wao kuitengeneza, walitengeneza iPhone ambao waliipa jina ilikuwa ni iPhone 2G. iPhone 2G ambayo iliaminiwa sana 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 na walibrandi sana kwa sababu ya aina yake ya kitofauti, ila pia ilikuwa na uwezo mkubwa kwa sababu ilikuwa na support 2G. Ila baada ya hapo wakatoa iPhone iliyoitwa iPhone 3G. Ila kutoka 3G pia wakawa wametoa tena iPhone iliyofuatia ilikuwa ni 3GS, na iPhone iliyofuata ikawa iPhone 4. Iliyofuata ilikuwa ni 4S ambayo ilikuwa imefanana na 4. Ila pia iliyotoka kwenye series ya 4S wakatoka moja kwa moja wakaja na iPhone 5 ambayo ilikuwa na GB 16, ila pia ilikuwa na GB 32. Baada ya hapo wakaja na 5C. 5C na 5 hazikupishana sana, ila tofauti tu kwamba iPhone 5 ilikuwa haina fingerprint, ilikuwa ikitumia passcode, ila iPhone 5C ilikuwa ina support fingerprint, ila pia unaweza kutumia passcode, tofauti na iPhone 5 ilikuwa haina option ya fingerprint, so kulikuwa kuna kimoja kimeongezeka. Ila pia iPhone 5 kutoka kwenye 5C wakaja na series ya 5S. 5S pia ilikuwa ina addition kubwa kwa sababu waliongeza iOS, wakaongeza Bionic chip, afu then wakawa pia wameipa uwezo wa fingerprint the same, wakawa unaweza kuwa wanatumia passcode. Walivyomaliza series ya 5 ambayo ilikuwa kuna 5, 5C na 5S, wakaja na series ya iPhone 6. Kwenye iPhone 6 walianza na 6 Plain ambayo ilikuwa pia ni ndogo kwa muonekano, ila ni kubwa ukilinganisha na iPhone kwenye series ya 5. So walivyotoka kwenye 6 Plain wakaja na 6 Plus. Kwa hiyo 6 Plus wakawa wameiongeza ukubwa, ila baadhi ya features pia kama vile tukizungumzia uwezo wa tunasema ile Bionic chip kidogo kwenye 6 Plus wakawa wameiadd. Ila pia tukija kwenye series ya 6 wakawa wameongeza iPhone 6S ambayo inakuwa ni plain 6S, lakini ni plain. Afu then kukawa kuna 6S Plus. Series ya 6 ikawa imeishia hapo, wakaja na addition ya SE. SE ni mbadala wa, nitakuja mbele nielezee. SE ilikuja kushindanishwa na iPhone 5. Badala ya 5 wakawa wameongezea SE, ambayo SE ilikuwa na uwezo pia wa kuupdate until now, unaweza ka update version ya iOS ikapanda mpaka 15. Kipindi hicho iPhone 5 kwa sasa huwezi ka update iOS, itaishia 12.7.1. Kwa hiyo SE wali upgrade kutoka kwenye series ya iPhone 5S au iPhone 5 ili iweze kuendelea kutumika. Kwa hiyo SE ilikuwa ni mbadala wa series ya 5 baada ya kustop kwamba iOS kule isipande, basi wakabidi wailete iPhone SE. Kutoka SE ikaja iPhone 7 Plain. 7 Plain ilikuja na maajabu mengi. 7 Plain na 6S hazikupishana sana, ila zilipishana muundo. Ila pia kwenye 6S sikukupa madini mengine. 6S ilikuja, ilikuwa na fingerprint passcode, ila pia ilikuwa na baadhi ya features wameongeza. Kwa mfano ukihold icon ina uwezo wa kukupa option za kufanya kabla hujaifungua icon. Kwa hiyo hiyo action iliendelea hadi kwenye iPhone 7. Tulivyotoka 7 Plain wakaja na 7 Plus. Kwenye series ya 7 waliishia 7 Plain na 7 Plus, hawakutoa 7S. Kwa hiyo unaweza kuwa ni tofauti walivyobadilisha. Kwa hiyo 7 ilikuwa na 7 Plain na 7 Plus, ambazo 7 Plain na 7 Plus hizo zilikuwa kwenye storage walikuwa wana GB 32 na 128, walikuwa hawana GB 64, hawakutoa GB 64 kwenye 7. Tofautisha na huku kwenye 6 walikuwa na GB 64, ila pia hawakuwa na GB 32, walikuwa na 64 na 16, ila 7 walikuwa na 32, ila pia walikuwa na 128, hawakutoa GB 16 wala GB 64.
Kwenye series ya 7 ilivyoisha wakaja na iPhone 8. iPhone 8 pia ilikuja na maajabu yake, walikuwa wanaongeza baadhi ya features, kwa mfano Bionic chip kwenye 8 waliongeza, ila ukija kwenye 8 Plus pia baada ya kutoa 8 wakatoa 8 Plus. Kwa kulikuwa kuna 8 na 8 Plus, series ya 8 ikawa imeishia hapo. 8 na 7 tofauti yake kwamba kwenye 8 walikuwa wameongeza baadhi ya features, kwa mfano kamera, uwezo wa kamera wakawa wameongeza, ila pia mifuniko wakawa wameanza kuweka mifuniko ya glass, hawakuweka tena ya mabati, mifuniko wakawa wameitumia ya glass. Kwa hiyo unaweza kuona hii design ya mifuniko ya glass ilitumika kipindi cha iPhone 4. Kipindi cha iPhone 4 walitumia mifuniko ya glass iPhone 4, ila baadaye kwenye iPhone 5 wakawa wamebadilisha mifuniko wakaweka mafuniko ya bati. Ila kipindi cha iPhone 2 na 3 walitumia mifuniko ya plastiki. Kwa hiyo unaweza kuona kila generation waliokuwa wanapanda walikuwa wanabadilisha aina ya material ya coverage ya nje ya hiyo simu. Kwa hiyo unaweza kuona iPhone 2 walikuwa mfuniko wa plastiki mpaka iPhone 3 GS. Kuanzia iPhone 4 walitumia mifuniko ya glass, ila pia iPhone 5 wakatumia ya bati mpaka iPhone 7. Kuanzia 8 wakaanza kurudi kutumia mifuniko ya glass. Kwa hiyo kuanzia 8 kwenda juu mifuniko iliyotumika yote ni glass, haijatumika tena mifuniko ya plastiki, baada ya kuona kwamba pia mifuniko ya glass ndio yenye mvuto zaidi, ila pia ni ngumu kuchunika rangi kwa sababu ya bati ilikuwa inachunika rangi kwa haraka sana, ila pia hata baadhi ya cover ukiweka zilikuwa zinaleta damage au vidoti. Kwa hiyo walivyomaliza series ya 8 wakaja wakawa wametoa, kuna simu ilikuwa inaitwa SE, lakini sio SE ya 5. Kuna 5 SE, ila pia walikuwa kuna SE kama SE ilikuwa ni mbadala wa iPhone 5 badala ya iPhone 8. Kwa hiyo SE ilivyotoka ilikuwa ni mbadala wa iPhone 8, ili kwamba hiyo SE itakuja itakuwa na uwezo mkubwa wa ku-upgrade iOS mpaka ifike iOS ya 17. Zeni wakawa wamekuja na iPhone X ambayo tunaita ni X mini au X plain, ila pia kutoka X wakaja na XS, alafu wakaja na XS Max. Kwenye series ya X wakapanda mpaka XR. Ukiangalia tofauti ya X, XS na XS Max, X ilikuwa ni mini, ila XS ilikuwa ni mbadala wa X. Baadhi ya mapungufu yaliyokuwepo kwenye X ikabidi wayasolve watoe XX. XS ilikuwa ni mini, ila pia mbadala hii kubwa yake ikabidi watoe ni XS Max, kwa sababu baada ya kuona kuna watu wanataka simu pana na pia zinatembea sokoni, kwa hiyo ikabidi watoe ndogo na kubwa kama walivyokuwa wanatoa mara kwanza 6, 7 Plus na kadhalika. Kwa hiyo walivyomaliza series ya XS Max wakawa na XR ambayo pia na mfuniko wa glass nyuma, ila pia ilikuwa na single camera. Zote hizo kuanzia X 8 na kuanzia 8 X mpaka kupanda juu walikuwa wameongeza features ambayo ilikuwa watu wanaitumia sana kwa sasa hivi ni portrait. Portrait imeanzia kuanzia iPhone 8. Kuanzia iPhone 8 kupanda juu utakutana na kitu cha portrait. Portrait kwenye iPhone 8 pia, kwa mfano 8 Plain haina portrait, but iPhone 8 Plus ndio imekuwa ina uwezo wa kutumia portrait. Kwa hiyo unaweza kuona kuanzia iPhone 8 waliongeza hicho kitu pia. Badala ya XR kubwa yake iliyofuata ilikuwa ni 11, ambayo 11 ilikuwa ni 11 mini, afu zeni kulikuwa kuna 11 Pro, kulikuwa kuna 11 Pro Max, ila ilivyotoka 11 Pro Max hapo ndipo walikuja kuipa thamani SE ambayo inaitwa SE, lakini ilikuwa ni SE ambayo ilitoka 2020, kwa hiyo tunaita SE ya 2020. Muonekano wake ni kama iPhone 8, ila uwezo waliipa uwezo mkubwa kwa sababu waliipa upgrade iPhone 8 kuipandisha value. Kwa hiyo waliongeza baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vina mapungufu wakafix, afu then wakawa wameipandisha iOS. Kwa hiyo SE ya 2020 ina uwezo wa kupanda mpaka iOS ya 17. Kwa hiyo itakapotoka iOS ya 17 version hii pia unaweza ukai-upgrade kama unayo, itapanda kwenye 17. Badala ya 11 Pro Max, simu iliyofuata walitoa 12 mini. Kwenye series ya 12 kulikuwa kuna 12 mini, kulikuwa kuna 12, alafu kuna 12 Pro na 12 Pro Max. Kwa hiyo 12 mini inakuwa ni ndogo, alafu then kulikuwa kuna 12 kamili, alafu kunakuwa kuna 12 Pro Max. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti yake hapo, hata size pia zinakuwa ni tofauti. Pro Max inakuwa iko na macho matatu na 12 plain inakuwa na macho mawili, lakini size kidogo inakuwa ni kubwa tofauti na 12 mini. Ukija kwenye 12 Pro na Pro Max pia tofauti yake inakuwa ni size ya screen inches, ila pia tofauti yake nyingine ni bionic chips. Ila ukija kwenye kamera zote zinakuwa ni kamera, uwezo ni sawa. Tunakuja 13. 13 ilitoka 13 mini, 13 plain, 13 Pro na Pro Max. Kwa hiyo 13 zilitoka pia design 4 kama zilivyotoka 12. Kwa hiyo kila kitu zinakuwa maelezo yake yanafanania na 11, ila tofauti yake labda tu rangi. Ukija rangi tu, kuna baadhi ya rangi huku hazikutoka. Kwa unaweza kuona kwenye 12 kulikuwa hakuna pink, ila huku waliweka pink. Kwa hiyo unaweza kuona baadhi ya rangi tu zinapishana. Ila 14 walitoa 14, wakaja wakatoa 14 plus, hawakutoa mini, wakawa wametoa plus, afu then wakatoa 14 Pro na wakatoa 14 Pro Max. Kwa hiyo tofauti ya 14 na 13, huku kuna mini, huku kuna plus. Badala ya hapo latest kwa sasa hivi ambazo wamezitoa ni 15, 15 Plus, 15 Pro na 15 Pro Max. 15 kwenye series ya 15 wao kwa madai na utafiti waliofanya wamesema wameobserve matatizo au changamoto ya simu ambazo wamezitoa series za nyuma, na